Niko poa.
Hicho chovaa ni zombi au ni nini hilo?
Hamna.
Maana yake unamtisha mnyama?
Hapana.
Bali
simtishi, yeye mwenyewe anajua tu.
Ehe, leo nini kinakwenda kutokea baina ya Simba pamoja na nyinyi?
Baada ya sisi na wao. Wao wenyewe wanajua tu kana kwamba leo zipo nne. Kwenye tano pale wamepunguza moja.
Lakini Simba wamefanya usajili na usajili wao unatisha.
Usajili wao? Bado sana. Wamefanya usajili lakini bado sana. Labda miaka 5 ijayo. Lakini sio kwa mwaka huu.
Pale katikati unamwona nani akianza leo kwa upande wa Yanga?
Kwa upande wa Yanga mimi wote tu. Akianza Mudathir sawa, akianza Aziz Ki sawa, aanze nani Aucho sawa, yoyote tu Yanga.
Hebu nipangie kikosi chenu cha siku ya leo.
Kikosi chetu? Kikosi chetu si ni kile kile tu. Hatuna pressure kubadilisha huyu mara mweke huyu mara yule. Kikosi chetu ni kile kile na ushindi ni ule ule.
Tuanze golini.
Eh?
Golini pale?
Golini? Golini yupo yule yule, yani mabeki ni wale wale. Japo tupo
ndani. Wapi wewe shabiki wa Yanga hata timu yako hujui?
Timu yangu naijua yote.
Twende nipangie kikosi cha siku ya leo.
Sitaki kuwapa faida.
Nasema mna kikosi kipana, kwa hiyo nataka nipangie kikosi siku ya leo. Alafu tuone kama mnatoboa mbele ya wekundu wa Msimbazi.
Kikosi kipana lakini kikosi chetu ni kile kile tulichocheza nayo kipindi cha kwanza, raundi ya kwanza pale kwenye ngao ya jamii. Tukawatoboa na leo ni kile kile.
Kwa historia nyinyi ndani ya mechi tano zilizopita za ligi kuu nyinyi mmemfunga Simba mara nyingi zaidi. Hii ya leo inaenda kuwa nyongeza zile nyingi zaidi au leo tutarajie nini?
Leo ni nyongeza. Ni nyongeza na inayokuja tena tunaendeleza.
Inayokuja mnaendelea.
Tunaendelea tena.
Lakini katika yote hayo Simba walimwachia mchezaji wao Clatous Chama. Chama alikuja kwenu Yanga na ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Leo mnategemea lolote kwa Chama kwenda kwa Simba?
Chama, yani wao wenyewe wanachokiangalia kana kwamba Chama atafanyaje, lakini Chama yule atakaa tu kama kana kwamba kama analishwa, lakini Chama leo atampaniki sana, lakini Chama atacheza na atasababisha kama goli tatu. Goli tatu zote zinasababishwa na Chama.
Kwa hiyo Chama leo atakuwa sehemu ya kusababisha magoli.
Sana ushindi wa Yanga leo Chama, sehemu kubwa sana ushindi wa Yanga. Chama goli tatu zote atasababisha yeye.
Au sio? Sawa sawa. Kila laheri kwenu. Tusubiri baada ya dakika 90 tuone kama utakuwa na hiyo amshamsha.
Asante sana.